Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Habari. Matukio ya kisiasa. Sarkozy hahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela. Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy amehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela na koti ya Paris Alhamisi baada ya kukutwa na hatia katika kesi ya uhifadhi wa kampeni yake ya urais ya mwaka 2012. Sarkozy aliyeongoza Ufaransa kati ya mwaka 2007 hadi mwaka 2012, licha ya hukumu hiyo huenda akapeuka kwenda jela. Jaji aliyetoa hukumu hiyo amesema Sarkozy anaweza kutumikia kifungo cha nyumbani japo atavishwa kifaa maalum cha kielektroniki cha kumfuatilia. Rais huyo wa zamani wa Ufaransa kupitia wakili wake Thierry Herzog amesema akata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Rais Sarkozy ambaye tumemzungumza kwa njia ya simu kaniomba nikae nikate rufaa, nitafanya hivyo mara moja na hivyo uamuzi huu utatekelezwa. Hata hivyo, Sarkozy amekuwa akikanusha kuhusika na makosa yaliyokuwa yakimkabili katika kesi hiyo maarufu kama Bygmalion aliendeshwa mwezi Mei na Juni mwaka huu. Leo hii amekutwa na hati ya uhifadhi haramu katika kampeni yake. Sarkozy anatuhumiwa kutumia karibu mara mbili ya kiwango cha fedha kinachoruhusiwa kisheria, ikiwa ni kiasi cha euro milioni 22.5 katika kampeni yake ya kugombea muhula wa pili wa urais katika uchaguzi aliyoshindwa na Francois Hollande. Awali waendesha mashtaka walipendekeza Sarkozy hahukumiwe kifungo cha mwaka mmoja ambacho miezi 6 angelitakiwa kukaa gerezani na miezi 6 mingine atumikie kifungo cha nje na pia kulipa faini ya euro 3,750 sawa na dola za Kimarekani 4,354. Hukumu hii inatolewa wakati ambapo Sarkozy mwenyewe umri wa miaka 66 alikata rufaa baada ya kukutwa na hatia mwezi Machi katika kesi nyingine ya ufisadi ambapo anadaiwa kumuonga jaji ili apewe taarifa za siri kuhusu kesi ya uchunguzi dhidi yake. Rais huyo wa zamani alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela katika kesi hiyo miwili ambayo ilifutwa, lakini bado hajatumikia kifungo gerezani. Na katika kesi hii ya ufadhili wa kampeni, waendeshaji mashtaka walihitimisha kwa kusema kuwa Sarkozy alifahamu vyema kuwa matumizi yake ya pesa yalizidi kiwango kinachoruhusiwa kisheria na hivyo kupuuza hata ushauri wa mahasibu wake waliomuonya juu ya kufanya hivyo, huku wakiendelea kuchupa mipaka kwa kuandaa mikutano mingi na mikubwa wakati wa kampeni yake. Wakati wa kusikilizwa kwa Sarkozy alijitetea kuwa pesa za ziada hazikutumiwa katika kampeni yake bila kuwatarajisha baadhi ya watu na kusema kuwa kesi hiyo ni ulaghai mtupu. Alisisitiza kwa hakufahamu kuwa alizidisha kiwango hicho na kwamba alikuwa na timu iliyohusika na kazi hiyo, kwa hivyo sio yeye aliyepaswa kulaumiwa. Mbali na Sarkozy, watu wengine 13 kutoka katika chama chake cha kihafidhina na Republican walihusishwa katika kesi hiyo ya kukabiliwa na makosa ya kugushi, ukosefu wa uaminifu, ulaghai na ujumuishaji wa fedha haramu katika kampeni. Miongoni mwao walipewa hukumu ya kifungo cha nje baada ya kukiri makosa yao na kuweka bayana mfumo wa risiti bandia uliokuwa na lengo la kuficha matumizi makubwa ya kampeni hiyo. Kama Majusi.
Sarkozy alistaafu siasa za wazi mnamo mwaka 2017, lakini bado anaendesha majukumu yake nyuma ya pazia kwa kuwa vyombo vya habari nchini Ufaransa vimeripoti kuwa anashikilia katika mchakato wa kumchagua mgombea atakaye kiwakilisha chama chake kabla ya uchaguzi wa urais nchini Ufaransa unaotarajiwa kufanyika mwakani. Ethiopia. Shinikizo la ongezeka dhidi ya serikali ya Ethiopia kuhusu jimbo la Tigray. Marekani yasema itaiweka vikwazo Ethiopia baada ya serikali ya nchi hiyo kuwafukuza maafisa 7 wa mashirika ya kutoa misaada ya Umoja wa Mataifa ambao wanadaiwa kujihusisha na masuala ya ndani ya nchi hiyo. Wizara ya mambo ya nje ya Ethiopia imewapa nafasi 7 wa Umoja wa Mataifa muda wa saa 72 kuondoka Ethiopia kwa kile ambacho serikali ya nchi hiyo imedai wamejiingiza katika mambo ya ndani ya nchi hiyo. Wakati huo huo, shinikizo linaongezeka dhidi ya serikali ya Ethiopia kuhusu jimbo la Tigray. Serikali ya Ethiopia imechukua uamuzi wa kufukuza maafisa hao wa Umoja wa Mataifa baada ya wafanyakazi wa kutoa misaada kutanabahisisha juu ya hali ya maafa katika jimbo la Tigray inayotokana na kushindikana kupeleka misaada kwenye sehemu hiyo. Miongoni mwa maafisa hao 7 wa mashirika ya misaada ya Umoja wa Mataifa wanaotakiwa kuondoka nchini Ethiopia ni pamoja na naibu mratibu wa misaada nchini humo Grant Ratti na mwakilishi wa shirika la watoto la UNICEF Andrea Cord. Umoja wa Mataifa umesema hatua ya kuwafukuza maafisa wake kutoka nchini Ethiopia inahatarisha zaidi ufikishaji wa misaada ya kibinadamu katika mkoa wa Tigray ulio na watu wapatao milioni 6 na unaokumbwa na mgogoro kwa karibu wa mwaka mmoja sasa. Umoja wa Mataifa umesema shughuli za kupeleka vifaa vya matibabu, chakula na mafuta zimesimama. Msemaji msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Stephen Timbrey amesema Umoja wa Mataifa utaendelea kuziangazia shida zinazowakabili watu wa jimbo la Tigray. Serikali ya Ethiopia imewashtumu wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kwa kuunga mkono vikosi vya Tigray ambavyo vimekuwa vikipambana na wanajeshi wa serikali ya shirikisho na vikosi vya washirika wake tangu mwezi Novemba mwaka uliopita. Wafanyakazi hao wamekana shutuma hizo. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada Martin Griffiths wiki hii aliliambia shirika la habari la The Associated Press AP kwamba migogoro nchini Ethiopia ni doa kwa dhamira ya ubinadamu kwa kuwa watoto na watu wengine watakufa kwa njaa katika jimbo la Tigray kutokana na serikali kuzuia misaada. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, Jicho Letu Afrika, nimeweza kuletea hizo taarifa, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa sambamba kabisa na Ngosha TV, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara unapata vichwa vya habari vya magazeti hapa nchini Tanzania, kurasa za mbele na za nyuma. Basi nawatakieni siku njema, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.